Ya Young African wanashuka hapa kwenye kituo cha pili. Ya. Haya poa.
Sogea bana, toka bana, nenda bana, nenda.
Nenda bana,
Toka bana, nenda huko bana.
Afu ni mshabiki wa Simba.
Eh bana, yule mtu nakwambia huyu hapo. Yaani huyu mechi zote sikanyage huyu.
Huyo ni mshabiki, sio mwandishi wa habari.
Huyu hapo sikanyage ujue huyu hapo.
Mnaandamana naye wa nini?
Wewe tupishe bana. Wewe tupishe ujue. Tupishe. Wewe nini bana?
Mudi utakuwa.
Wewe tupishe. Yaani wewe ulikuwa unaongea yote jana yote tunayo. Yote uko unaongea.
Le président Obi na Mungu VIP Sans Patrick Colombo.
Nyamwela. Nyamwela.
Shomari wa Young Africans, Dennis Nkane, Farid Musa, anaonekana pale Gift Fred, nyuma kabisa namuona Yao Yao
Yeah, aende.
Boy akiwepo pale na El Capitano wa Young Africans Mwamnyeto Crispin Ngushi. Yes, bado anaendelea kushuka kitasa kabisa pale.
We Mtita.
Namuona pale Kibwana Shomari kwa ajili ya mazoezi yao ya mwisho. Yes, Young Africans kumnasa kocha mwenyewe Gamondi.
Oya.
Juma akiwa anashuka na Serengeti. Mara yake ya kwanza Jesus de El Morocco. Yes, hao ni wachezaji wa Young Africans ambao
Mdogo jamani, sio mpaka tufukuze tena.
Yaki.
Sasa niende wapi?
Wewe toka mbele bwana.
Kane. Kane. Bonjour. Ça va bien. Senge.
Anatakiwa Mkwasa, kumbe Mnata. Mtacha Boniface Mkwasa.
Hii anakia uwanja.
Golikipa huyu Metacha Boniface Mnata naye akiwa anafanya maandalizi kwa ajili ya kurudi mazoezi. Farid Mussa Mariki naye yuko hapa pia, lakini Skudu Shibeba naye yuko hapa akiwa anafanya maandalizi. Gift Fred pia, Kennedy Musonda na Khalid Aucho wote wako hapa wakiwa wanaendelea na mazoezi, lakini kutoka
Kama walileta kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye game yao ambayo
Kocha
kila mmoja anasubiria kuona hatima yake
Chris Konkoni huyu hapa ambaye unamuona.
Mbona sina patikani? Ile ile kashapata sema atakuletea mwenyewe. Namba ndio ile mwenyewe.
Kipindi Javier Hernandez akiwa kwenye ubora wake.
Ah, sawa.
Hadi mpaka leo.
Ufungue huko au kule?
Mpaka kwenda kwenye fainali, na kesho ndio kilele cha mechi yenyewe. Sherehe kubwa itafanyika pale katika uwanja wa Mkwakwani.